Mpira sio maneno, mpira watu, mpira watu. Sisi tuliwaambia mapema Simba kwamba watu mwaka huu hamna. Kuna mdada mmoja mwandishi wa habari naye anakujaga yule, sijui redio gani sijui ile.
Ndio.
Toka mechi ya kwanza nilimwambia mimi mwaka huu Yanga ndiyo bingwa, njoo niulize mechi za mwisho, na kweli Young Africa bingwa.
Ulikiona nini?
Mimi nakwambia mzee wa kibuyu, nimekiona kwamba wachezaji wa Simba kwanza walikuwa hafifu, hawawezi wakatoboa. Hilo niliwaambia kwa wachezaji wale wa Simba hawachukui ubingwa mwaka huu. Nikafika katikati nikawaambia nafasi ya tatu Simba inamuhusu mwaka huu. Huyu nilimwambia, na yule Jafet nilimwambia, Chagamba nilimwambia nafasi ya tatu inawahusu, na ndio hiyo walioipata.
Mwambia wamestahili.
Unacholima ndicho unachovuna duniani kote. Wewe mimi nakwambia wewe, japokuwa wewe kijana na unajua kufuatilia duniani kote, muhindi gani anaongoza mpira? Nataka unipe jibu hilo tu. Kuna muhindi anaongoza mpira? Muhindi mtu wa bla bla tu bana. Kamari nyingi, kriketi, sijui nini, sio football. Duniani huko, hebu tafuta klabu gani ya India ipo ya mpira, klabu gani ya India yenye mpira? Sisi tulikwama kwa nini? Kwa nani huyu mtoto huyu Yusuf Manji alitukwamisha yule, kumbe alikuwa mtu wa biashara. Sisi tulikuwa tunafurahia watu wanaingia bure nini nini, umeona? Matokeo yake alikuja akatupigia hesabu nusura achukue klabu ile. Mama Karume akasema hilo swala hakuna, kama ulitoa ulitoa kwa mapenzi yako. Muhindi sio mtu wa mpira. Kwanza wajipange Simba, wabadilishe mwekezaji. Muhindi sio mtu wa mpira.
Mzee wa Kibuyu, Simba ameenda shirikisho, pengine unajisikia amani kiasi gani, ama kuna namna hivi unaona wameenda sehemu ambayo hawastahili kutokana na uzoefu wao mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi nakwambia ile sehemu ndio inastahili, kwa sababu ndio tuliwaambia mapema. Ile sehemu walikwenda wao wanastahili sasa hivi. Sisi tuliwaambia mapema. Babu, angalia duniani uko Waarabu sasa hivi ndio wanachukua wachezaji wakubwa. Mwarabu anataka kwanza sifa. Sisi tuna GSM, GSM Mwarabu. Ela asamini yule mtu wa visima. Wahindi wanafanya kazi kwa Waarabu huko. Wahindi wanafanya kazi kwa Waarabu. Sasa Muhindi ataongoza mpira babu? Ha? Aachie ile timu. Mimi na ombi langu kwa wana Simba na wazee wa Simba na viongozi wa Simba waliokuwa serikalini, wamnyang'anye Simba yule. Mwisho wake itakuja tutateremka daraja. Yanga sasa hivi iko makini. Yanga maswali iko makini. Wakifanya masiala tutachukua hata kwa miaka 20 sasa.
Miaka 20 mfululizo, wakati wao wako wapi?
Wako hapa hapa. Sio anachukua watu mtu wa mitaani. Yule anadai kwamba yeye ameweka hela, mzigo aloweka uonekane. Umeona? Elis anakwenda mwenyewe fronti na anawajua wachezaji. Huyu anaweza, huyu anaweza, huyu anaweza, huyu anaweza. Umeona? Anachukua analeta. Mwaka wa kwanza alituambia tukamsamehe, lakini mwaka uliofuata kafanya kweli, mwaka uliofuata kafanya kweli, mwaka wa tatu kafanya kweli, na utakuja mwaka wa 4 na wa 5 na wa 6. Hilo mimi nakwambia. Nikiwa atasema kile kibabu siku hiyo kiliongea pale station pale. Wachezaji wanatakiwa wachezaji, unatoa huyu anaingia huyu, anatoa huyu anaingia huyu, na akiingia anakuwa kama yule. Sio na unaoa mke kakupikia ugali mbichi, unaenda kwa tena mke kakupikia ugali mbichi, unaenda kwa mke kakupikia wali mbichi, unafanya nini? Si bora uache tu.
Changamoto. Tumalize hapo mzee wa Kibuyu, uliwatabiria Simba hawezi kuwa mabingwa na watamaliza nafasi ya tatu. Wapo shirikisho, unawatabiria wanaweza kuishia kwenye hatua gani?
Kule kwa hawatoboi. Kwa vidume vile vile kwenda kule, mimi nakuhakikisha hawatoboi hata nafasi, hata raundi ya pili sidhani kama watafika.
Kwa nini?
Nakwambiaje, sidhani kama atafika. Mimi ndo nakwambia, kwa sababu watu wanakwenda kule si watu wakubwa. Bahati mbaya imewatokea.
Wakubwa pia
Simba hana watu, sio kwamba kwa ukubwa, Simba watu hana.
si ataongeza.
Nani anaongeza maneno kila siku? Anaongeza nani? Wametoa wachezaji wazuri, wameacha wachezaji wabovu. Sasa hebu niambie, Fili ana tatizo gani? Baleke ana tatizo gani? Sasa ndio uone wale vichwa vyao viongozi wa Simba haviko sawa.
Wameshindwa kuwapa hela. Matokeo yake wanaenda kudanganywa na Mayele. Mayele anakuja Simba, Mayele anakuja Simba. Wale ndio wanazofanyiwa. Nasikia Chama amempa mwaka mmoja.
Unasikia?
Nasikia kwa mbali kwa sababu Yanga alitisha kuchukua akaona wamemrudisha tena yule yule, lakini hatotoa chochote. Wachukue wachezaji walikuwa vijana, wachukue wachezaji wenye uwezo. Hata kijijini babu, ukiwa wewe huna nyenzo za kulimia shamba, miaka yote utafeli. Sasa Mungu mimi anipendi, kumbe vyenzo vile vya kulimia shamba huna. Kocha kakaa kidogo, wanampangia vitu. Mzungu hapangiwi kitu bwana. Mzungu anapanga kitu kwa Afrika, duniani kote, au uelewi? Eh?
Kwa hiyo mzungu anatakiwa kupangiwa.
Unampangia nini? Si yule kaondoka. Mke wangu anaumwa anaondoka, ndo aondoke na benchi zima la ufundi. Wanaenda kumwangalia shemeji yao anaumwa. Simba hawako sawa vichwani viongozi wao, mimi nakwambia. Uvumilivu kwanza ni mzuri.
Muhimu.
Uvumilivu ni mzuri. Usipovumilia umekwisha. Sisi walituambiaje hapa? Oh, Malisa walikuwa wanamuita Joyce, unajua? Eh?
Alomaliza Joyce.
Eh? Walikuwa wanamuita Joyce Simba. Lakini wamembadilisha jina wao wenyewe, waziri wa maji.
Wenyewe.
Eh. Uvumilivu. Wameambiwa Baleke leteni hela tukuachieni Baleke, wameshindwa. Sasa wewe hebu niambie utapata wapi mchezaji wa bure? Huwezi kupata mchezaji bure. Elis kisha kwenda Kongo, anarudi na vitu hivyo.
Viwili.
Hiyo mimi nakuhakikishia vitu viwili anarudi navyo na vya uhakika. Ile ndio inavyotakiwa. Sasa wewe unakwenda kulalamika, oh, tumepata, na kweli wataumia kweli, kama hawajamuondoa yule mwingi wataumia.
Ya kutosha.
Eh. Hana nyenzo za kuongea yule, mimi nakwambia babu. Anadai B 20 kaweka. Ziko wapi? Eh? Zipo kweli? Mimi mwana Yanga najua, lakini mimi najua kwamba Muhindi ni mtu wa biashara. Muhindi hawezi kuongoza mpira hata siku moja.
Sawa. Mjomba anataka kujibu hapa. Mimi nishukuru sana.
Ah, huyo Yanga huyo.
Wewe ni Yanga.
Eh, huyo Young Africa, isipokuwa kwamba mimi nawapa pole, nawapa pole, sina machungu na Simba mimi.
Na una machungu.
Mimi wauliza watu wanajua. Mimi sitoiombea mema Simba mpaka na kamba tatu zile, moja hapa, moja hapa, moja hapa.
Lakini ni watani.
Watani ndio mtani anaombewa heri. Wewe uliona wapi mtani anaombewa heri?
Jirani yako.
Ah, wewe babako yuko ndani anakuja anatukana mtani, mtani mtu wa maana. Babako yuko ndani anatiwa maji anaoshwa. Wewe watu hapa nje wanatukana. Sasa mtani unamwombea heri ya nini?
Au kutamani uende naye wote klabu bingwa?
Nani? Ana uwezo? Mwaka huu hana uwezo. Miaka mitatu hana uwezo. Sasa unatamani kwenda naye, unakwenda naye wapi? Hivyo wewe nataka uniambie mimi. Ligi ile klabu bingwa Afrika kacheza, alikuwa mshindi namba ngapi?
Toka mwanzoni.
Ah, mshindi namba ngapi alikuwa? Alienda kwa nini, kwa nafasi gani? Eh? Wewe hebu niambie babu, alienda kwa nafasi gani? Yule kakwama. Viongozi wa Simba kweli, mimi nakwambia kwamba hasa huyu Kisugu. Kisugu watu wanamsema kweli mitaani, ujue.
Anaitetea Simba.
Wanawaumiza, anawatetea viongozi. Huyu anatetea viongozi, haimuumi. Huyu anapata mzigo.
Na anaumia.
Anapata mzigo kwa viongozi huyu kuwatetea.
Anaonekana anaumia lakini
Ndio nakwambia haumii. Angekuwa anaumia angekuwa anasema ukweli kila siku.
kwani anaozungumza sio kweli?
Huyu wewe ulishawahi kumsikia siku moja na anawashutumu viongozi wa Simba? Ulishamsikia? Ah, ulishamsikia? Au waulize hao wenzotoka wameanza kumhoji Simba lini kesho washutumu wa viongozi wa Simba? Lini? Hapa anashutumu viongozi Masatu, anashutumu viongozi Mtitu. Huyu hajawahi kuzungumza hata siku moja kwamba viongozi hao wanatutesa, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hata siku moja. Huyu mtu wao.
Tumika.
Sina kwambia mimi. Huyu mtu wao.
Yaani anatumika.
Kwa maslahi yake. Kwani hao wanakula hela ya wachezaji kusajiliwa kwa maslahi kwa nani? Si kwa maslahi yao. Na yeye anakula pesa kwa maslahi yake hapa mdomoni.
Anawatetea viongozi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi.
Kwa changamoto.
Eh.